Rais wa Marekani Donald Trump anamsifu Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, akimwita shujaa wa kivita. Trump amempa sifa hizo ambapo zinakuja huku waziri mkuu wa Israel akikosolewa vikali kuhusu kile kinachotokea katika ukanda wa Gaza, akiwaua raia kwa njaa pamoja na risasi kwa uhasama aliyoweka mbele ya ukanda wa Gaza, huku akidai kwamba anapambana na kundi la wapiganaji la Hamas. Rais wa Marekani Donald Trump amemuita Benjamin Netanyahu shujaa wa vita wakati waziri mkuu huyo akikabiliwa na msukosuko wa kimataifa kuhusu mgogoro wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza na kampeni ya kijeshi ya taifa la Kiyahudi katika eneo la Wapalestina. Katika mahojiano na mchambuzi wa kihafidhina Mark Levin siku ya Jumanne, Trump alimuita Netanyahu mtu mwema ambaye alisema anapigana. Yeye ni shujaa wa vita, nadhani mimi pia, lakini hakuna anayejali. Nilituma ndege hizo, rais wa Marekani aliongeza, akimaanisha mashambulizi ya Marekani dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran mnamo mwezi wa Juni. Trump pia alidai kusifiwa kwa kuachiliwa kwa mateka huko nyuma katika vita vya Israel na Hamas, akisema, mimi ndiye niliyerudisha mateka wote. Nimekuwa na barua nyingi kutoka kwa wazazi na kutoka kwa watoto wenyewe na watu waliotoka kutokana na kuwa mateka mbele ya kundi la wapiganaji la Hamas la Palestina, anasema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Serikali ya Netanyahu wakati huo imesonga mbele na mipango ya msukumo mpya wa kijeshi ili kuteka mji wa Gaza ambao tayari umepata uharibifu usiokuwa wa kifani katika mapigano yaliyofuatia shambulio la kushtukiza la Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba mwaka 2023. Mpango huo hata hivyo umeibua maandamano ya nchi nzima huku makumi ya maelfu wakiingia mitaani kote Israel katika kipindi chote cha mzozo huo. Netanyahu pia amekabiliwa na ghasia za umma kuhusu kile ambacho kimeonekana kusita kutoa kipaumbele cha kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Kimataifa, Netanyahu amekabiliwa na ukosoaji mkali kuhusu hali mbaya ya kibinadamu huko Gaza pamoja na shutuma ya kuzuia misaada ya kibinadamu. Ofisi za Umoja wa Mataifa zimeonya kuwa njaa huko Gaza imefikia viwango vya juu zaidi, huku zikiitaka Israel kurejesha ufikiaji kwa vikundi vya misaada kuzuia njaa. Kulingana na Wizara ya Afya ya Palestina, takribani watu 266 hadi 300 wakiwemo watoto 122 wamekufa kwa njaa katika eneo hilo. Mnamo Julai, mataifa 30 ikiwa ni pamoja na wanachama wa EU walisema kwamba mateso ya raia huko Gaza yamefikia kina kipya, huku wakilaani kile walichokiita kulishwa kwa njia ya matone ya misaada na mauaji ya kinyama ya raia wakitafuta kukidhi mahitaji yao ya kimsingi ya maji pamoja na chakula. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.